CRDB benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Likanja, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Zegeleni. Barabara yetu hii ina changamoto kubwa. Sasa karibia miaka mitatu inasumbua. Ikifika msimu wa masika inashindwa kupitika vizuri. Kama unavyoiona barabara yetu ndiyo inayokwenda katika viwanda ambavyo katika mtaa wa Zegeleni ndio mtaa wenye viwanda vingi katika Tanzania nzima. Sasa utaona ukubwa wa hiyo barabara, mwingiliano wa magari yanayotoka na kuingia. Kwa hiyo barabara inashindwa kuhimili ikifika kipindi cha msimu wa masika, uwezo wa magari na uwezo wa barabara kwa kiwango chake. Unapozungumza Tanzania ya viwanda, kama Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli anavyosema Tanzania ya viwanda, basi unaozungumzia mkoa wa Pwani, na ukizungumza mkoa wa Pwani unazungumza wilaya ya Kibaha mjini, unazungumza kata ya Visiga, unazungumzia mtaa wa Zegeleni. Sasa sisi ndio ambao tuna viwanda vingi. Kwa hiyo hiyo inasababisha kuwa kuna changamoto kubwa inapofika kipindi ambacho mvua zinakuwa nyingi. Sisi nimesikia mafuriko mwaka huu, lakini kwetu sisi na adha ya mabarabara ambayo watu wameyapata nchi nzima kwa mwaka huu. Sisi kama Zegeleni, hichi ni kitu ambacho kipo zaidi ya miaka 4 nyuma. Kila ikifika msimu wa masika tutapita katika wakati mgumu sana katika barabara yetu. Na mimi kama mwenyekiti, nafasi yangu nimewahi kupeleka taarifa mara mara, mara nyingi kwenye vikao vinavyonihusu, na walikuwa wanakuja watu watatu wa TARURA wamefika, wamesema tayari barabara ipo kwenye bajeti tutaitengeneza, lakini ni kitu ambacho sasa kimechukua muda, kimebaki kuwa kwamba tutatengeneza, bado mchakato, lakini bado hali halisi unaiona, mambo bado ni hatari, ni hatari kwa sababu barabara kama unavyoiona na hayo unayosema yote, ili mtu aweze kufika lazima apite kwenye barabara, na hali ya barabara ni ngumu. Leo nilitaka kushuhudia pale kuna kijana mdogo tu alitaka kugongwa baada ya kwamba magari yalikuwa yamebanana, na yeye ni mdogo, hana uwezo wa kufikiri, akataka kupita mahala ambako anataka kuwa hatarishi. Kwa kifupi, barabara ni hatarishi, ni inatufanya sisi watu wengine hata mama wajawazito hawezi kupanda bodaboda. Sasa mwingine anaweza akajifungulia njiani kwa sababu ya ubovu wa barabara.
Naitwa Ali Juma, ni dereva wa kampuni ya Voyage One. Kiufupi sisi tunashukuru kwamba tunapata mizigo ya kuleta huko, lakini shida ilikuwa ni barabara. Barabara ilikuwa ni mtihani kwamba viwanda vipo, lakini sasa miundombinu ndio shida. Na huyu bwana hapo tusukuma na kijiko chake, sio tunamlipa chochote isipokuwa ni hisani yake yeye mwenyewe kwamba anaona barabara kulingana na ilikuwa mbovu na mabosi wanahitaji mzigo ufike kwa haraka. Sasa wanapopiga simu, dereva uko wapi? Tunahitaji mzigo kwa haraka, lakini barabara ni mbovu. Tuomba serikali kama inaona hili swala, huku kuna viwanda, hao watu wanalipia ushuru, wanalipia nini? Kwa hiyo tunaomba barabara itengenezwe.
Bwana, mimi naitwa Kesi Hamisi. Ni dereva wa gari kama kampuni hii unaiona City Road. Bwana, changamoto tunazozipata barabarani hasa katika barabara hizi ni barabara mbaya sana, barabara mbaya kama jinsi mnavyoziona. Tunahangaika. Rais wetu amejitahidi kusema Tanzania ya viwanda, sawa, na kweli viwanda vinakuja nani vinajitokeza, wawekezaji wanakuja wanaweka viwanda kama hivi, lakini sasa miundombinu ya njia haya, mizigo yao kama hivi nani imekuja, tunapita wapi? Njia kama hii mbovu mbovu mbovu.
Jina langu ni Grace Atanasi Ndimini, ni mkazi wa huku Zegeleni. Kwa kweli tuna kero ya hii barabara, hasa sisi wakina mama kuchota maji. Kero pia wanatuharibia miundo mbinu inaharibika, kwa sababu hapa tuliposimama pia ni inapita bomba kubwa la maji. Unaona? Alafu isitoshe miundo mbinu yote inaharibika kama mnavyoona hivi, magari tunavyoteseka na akina mama kwenda kujifungua ni shida. Gari gani ya mtu atakayoingia hapa kwenda kujifungua? Matokeo yake tunakodi mapikipiki pia wanashindwa.
Konde Boy, CRDB benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, Ninalipa na Tembo Kadi, yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki, inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki, hata nyumbani kwako ukiwa umelala ama popote ulipo inatiki.
Yani popote popote inatiki,
Malipo ya serikali yanatiki,
popote popote inatiki, popote popote inatiki,
mkopo wa papo kwa hapo unatiki. Benki ya Kitanzania
popote popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.